Lakini Yesu hachoki na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu hachoki pamoja nasi.
Hallelujah.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Sababu nataka ukumbuke ya kwamba alikubariki tangu ulipozaliwa hadi mahali umefika sasa ni Yesu Kristo. Tupige Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Bwana Yesu na asifiwe.
Hallelujah.
Basi leo tumekuja hapa kuambia kwamba Yesu anatupenda.
Hallelujah.
Yesu anakupenda hata pia wewe.
Hallelujah.
Na jambo ningependa kusema ya kwamba mtu yeyote anayesikia sauti hii usichukue kama zile crusade zingine huwa unaona, ijapokuwa tunaweza chukua muda mfupi, lakini neno lile ambalo tunalochukua mahali hapa ama ujumbe ambao tulio nao ama ujumbe ambao tumekuletea ni kwamba Yesu Kristo yupo, na ndani hawa watu wote unaowaona wanaishi katika ushuhuda wa Yesu Kristo.
Hallelujah.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Na wewe unajua kwamba katika dunia ama ulimwengu tunaoishi, pasipo kumtegemea huyu Yesu hautaweza. Pasipo na kukaa na Yesu hautaweza. Pasipo kumtumainia huyu Yesu hautaweza.
Hallelujah. Hallelujah.
Neno linasema kwamba kuna heri wale wanaomtumainia Yesu. Zaburi 125. Kuna heri yule anayemtumainia Yesu kwa sababu yeye atasimama kama mlima Zayuni.
Hallelujah.
Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hivyo yeyote anayekaa ndani ya Yesu Kristo atasimama kama mlima Zayuni, ambaye hawezi ukatingizika, hata ijapokuwa mambo yatakuja mengi.
Yes. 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 Yes.
Na tunapotazama katika ulimwengu wa sasa, tunaona kwamba watu wamekuwa wakitingizika.
Yes. Yes. Yes.
Praise God.
Yes.
Bwana Yesu na asifiwe.
Hallelujah.
Watu wamekuwa wakitingizika.
Yes.
Wanatingizika kwa njia namna gani?
Yes.
Unapotazama kuna wengi walioanza kanisa, lakini sasa hivi hawako ndani ya kanisa.
Oh, yes. Yes.
Kuna wengi waliookoka, lakini walifika mahali wakaanguka. Kuna wengi ambao waliokaa ndani ya Yesu Kristo, lakini walifika mahali wakarudi nyuma.
Yes. Yes. Yes.
Kwa sababu walikaa ndani ya Yesu Kristo, lakini hawakuwa wanamtumainia.
Yes. Yes.
Kuna wale wanaojaribu. Bwana Yesu na asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hivyo huyu Yesu Kristo tumekuja kuambia kwamba anahitaji wale watu wanaomaanisha, watu ambao wako serious.
Amen. Yes. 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 Yes.
Praise God. Kwa hivyo huyo ndio Yesu ambaye tumekuletea hapa siku ya leo.
Yes. Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hivyo neno linasema kwamba katika kitabu cha Zaburi 46, Mungu kwetu ni kimbilio na msaada ulio wa karibu wakati ule wa shida.
Amen. Yes.
Wale ambao Mungu kwao ni kimbilio ni wale ambao wanaokaa ndani ya Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kwa hiyo kukaa ndani ya Yesu Kristo ni kubadilika, ni kubadilisha maisha uliyokuwa unakaa nayo kule nje ukakuja ndani ya Yesu Kristo.
Mm. Yes.
Na Yesu akasema kwamba wale ambao wanaokaa ndani yangu na mimi nitakaa ndani yao, na sisi tutakuwa pamoja.
Yes. Yes.
Praise God. Kwa hiyo nimekuja kuambia ndugu na dada yangu, leo hii tubadilike, tukaingie ndani ya Yesu Kristo, tukakae ndani ya Yesu Kristo na tukaone matunda ambayo yako ndani ya Yesu Kristo.
Hallelujah. Yes. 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 Yes.
Unapotazama wale wote wanaokaa ndani ya Yesu Kristo ni watu wanaomeremeta, hata wakiwa na shida huwezi jua, hata wakiwa na taabu huwezi jua, kwa sababu Yesu Kristo anasema kwamba yeye atakuwa kiongozi wako na atakutendea mema, atasimama mbele yako, atakata mambo yote mabaya, atakuwa mtetezi wako.
Yes. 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 Yes.
Haleluya. Bwana Yesu na asifiwe.
Hallelujah.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Wandugu na wadada, tusichoke, sababu Mwenyezi Mungu hajachoka pamoja nasi.
Yes.
Alikulinda tangu ulipozaliwa na bado anazidi kukulinda.
Yes.
Kwa nini wewe unampimia muda?
Yes. Hallelujah.
Piga Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo tutaenda kwa haraka, kwa sababu ile neno tumeleta mahali hapa ni kwamba Yesu anaweza.
Amen.
Yesu anaweza.
Hallelujah.
Kuja unisaidie dada. Yesu anaweza na ni muweza wa mambo yote.
Hallelujah. Yeah.
Tutaenda kwa mistari michache kwa sababu nataka tujue ya kwamba huyu Yesu ni nani. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Tunataka tujue huyu Yesu ni nani.
Hallelujah.
Nisaidie na mic, sababu napenda kwenda haraka na mimi najua tutaweza kubarikiwa. Hakuna kazi yoyote utendao mbele ya Mwenyezi Mungu ambayo unaoweza kwenda bure. Praise God.
Amen.
Kwanza kabisa natumainia ama nashukuru watu wa mahali hapa sababu wametukaribisha kwa moyo safi, ikuonyesha kwamba ni watu wanaompenda Bwana. Wangekuwa wengine wangesema tunawapigia kelele, wengine wangetufukuza, lakini hongera kwenu sababu mmeonyesha utulivu ulio mzuri, na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki sana. Tusome kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 6. Nitaenda kwa haraka tu, kwa hivyo yule atakayeenda pamoja nami Tutaweza kubarikiwa. Tunataka tuone kwamba Yesu ni uzima. Sababu hiyo ndio Yesu tumeleta hapa. Hatuwezi tukaleta Yesu ambaye hatujaona matunda yake. Hatuwezi tukaleta Yesu ambaye hatujaona mambo mazuri ambayo ametenda. Unapotazama unaona wandugu na wadada wanameremeta, wanameremeta ndani ya Yesu Kristo. Sababu pasipo na huyu Yesu, ndugu yangu na dada yangu, hatutaweza. Ndipo umesikia mtumishi amesema kwamba alipokuwa kule nje kuna mambo aliyokuwa akiona yakiwa sawa sawa na yeye, na kumbe hayakuwa sawa sawa. Unapokuwa ndani ya mambo ya shetani, ama unapokuwa umeacha kanisa, ama unapokuwa umemwacha Yesu Kristo, unaweza kujiona kama unaenda vizuri, lakini kumbe hauone uende vizuri. Lakini siku hiyo utabadilika na kukuja ndani ya Yesu Kristo na kukaa ndani ya Yesu Kristo, naye akae ndani yako, ndio utaanza kugundua kwamba kule vile nilivyokuwa nikitenda haikukuwa sawa sawa.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Sasa najua kwamba kuna mtu ako hapa, huenda ikawa alikufa moyo, huenda ikawa alikuwa na imani lakini ikarudi nyuma, huenda ikawa amekuwa na matatizo ambayo ilifanya akatoka ndani ya kanisa. Lakini leo hii yule ambaye tumeleta mahali hapa ni Yesu mpya ambaye anaenda kubadilisha maisha yako tena. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Ehe.
Mathayo Mtakatifu mstari wa 5 mstari wa 6.
Mlango wa 5 mstari wa 6. Yes.
Heri wenye njaa na kiu ya haki,
Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana watu hao watashibishwa.
maana hao watashiba.
Watu hao watashibishwa na jambo gani? Watu hao Yesu anasema kwamba sababu huyo anayezungumza ni Yesu Kristo. Inasema kwamba heri yule mtu aliye na njaa. Yaani Mungu anataka yule mtu ambaye ako na njaa. Maana huyo mtu anapokuja kwa Yesu ataweza kushibishwa. Ndugu yangu na dada yangu, wewe kama unasikia sauti hii, sijui kwamba ni njaa ya aina gani ambayo uko nayo. Na mara nyingi watu wadhania kwamba njaa ni ile tu njaa ya tumbo, lakini kuna njaa mara mingi. Unaweza kuwa hauna kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni njaa. Unaweza kuwa nyumba yako imevunjika. Hiyo ni njaa. Unaweza kuwa wewe ni maskini. Hiyo ni njaa. Kwa maana wale walio ndani ya Yesu hawafai wakuwe maskini. Wale walio ndani ya Yesu ni watu ambao wakufananishwa na kitu kilicho chema. Watu walio ndani ya Yesu ni watu ambao wakuonyesha mfano ulio mzuri. Bwana Yesu na asifiwe. Watu wanasema kwamba heri wale ambao wanamhitaji huyu Yesu, heri wale ambao walio na njaa. Na ndipo nimesema kwamba sijui ni njaa gani ambayo uko nayo. Leo njoo hapa. Yesu anasema kwamba atakushibisha. Unaweza imagine mtu anasema kwamba haleluya, yaani ni vile watu wao hawajui, lakini Yesu amejitolea, anasema kwamba heri wale walio na njaa. Ni nani aliye na njaa aje kwa Yesu leo hii akaweze kushibishwa? Maana ni kwamba kama ni wanadamu ambao wanataka kukushibisha leo watakupea, lakini kesho watakunyima. Lakini Yesu mwana wa Mungu, yeye huwa kwamba hachoki na jambo lolote, hatakushibisha hadi maisha. Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Sababu anasema kwamba wale wanaomtumainia wataishi maisha milele. Kwa hivyo yeye anapokubariki, anapokushibisha, atakupatia vitu ambavyo havitaweza kukwisha.
Amen.
Kama ningelikuwa mimi wewe, na kuna mahali unanisikiza, ungekuwa umeshuka mahali hapa. Sababu Yesu anasema kwamba anahitaji wewe ambaye uko na njaa, uje leo ili akushibishe.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Aha.
Mstari wa 7.
Hey.
Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema.
Yes.
Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu.
Huwezi kuwa na moyo, huwezi kuwa ndani ya Yesu Kristo na ukose kuwa moyo na moyo safi. Heri wale walio na moyo safi, maana wao watamuona Mungu. Anasema katika kitabu cha Isaya 55 ya kwamba wale walio na kiu njooni kwenye maji. Praise God.
Amen.
Wale walio wenye kiu njooni kwenye maji. Wandugu na wadada, hakika huyu ni Mungu wa ajabu. Hakika ni huyu ni mtu wa ajabu sana. Kitu ya kwanza alijitokeza, akaenda msalabani, akakufa kwa sababu yako wewe unayenisikiza, unayenitazama. Akasema kwamba kwa sababu yako wewe, yeye anataka asulubishwe, akufe msalabani, azikwe kaburini, aamuke tena, aende katika utukufu wa Mungu, ni kwa sababu yako wewe. Lakini watu kwa sababu nao wamekuwa vichwa ngumu, hata wanapofanyiwa jambo zuri huwa hawasikii. Mara nyingi wanatazama, wanaona mkihubiri injili mahali hapa, wanasema kwamba watu hawa tumewazoea. Leo hii usizoee. Leo hii usizoee. Hii ni ajabu. Hii si ya kawaida. Hii si ya kawaida. Hii si ya kawaida.
Maji. Na wale wasio na fedha njoo mkanunue. Haleluya. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Ndugu yangu na dada yangu, ni fedha gani ambayo umekosa? Ni jambo gani ambalo umekosa? Ni kumaanisha kwamba unapokaa ndani ya Yesu, kwa maana sio kiu ya maji tu. Nimesema kwamba inaweza kuwa ni ndoa yako imevunjika, inaweza kuwa unahitaji kazi, unaweza kuwa unahitaji pesa, unaweza kuwa unahitaji mambo mengi tu ambayo hata kama siwezi nikayataja, wewe unayajua wewe mwenyewe. Kwa hiyo Mungu anasema kwamba ama Yesu Kristo, njoo kwake sasa ujue pasipo na fedha.
Amen.
Kumaanisha kwamba unapokaa ndani ya Yesu atakuwa mtetezi wako, atatembea pamoja na wewe, ataenenda pamoja na wewe, atakaa pamoja na wewe.
Amen. Amen.
Unapotazama ni vile hatujasema watu watoe ushuhuda, lakini watu wamekutolea ushuhuda jinsi huyu Yesu ametenda maisha mambo makubwa ndani ya maisha yao.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Haleluya. Napoenda kwa haraka, Mwenyezi Mungu ni mwaminifu na kila aonaye kiu aje kwake akanywe maji. Ndugu na dada zangu, nafasi hii usiipoteze na usione kama kawaida. Vile wandugu na wadada wamekwambia kwamba walikuwa wabaya kuliko wewe, walikuwa na shida nyingi hata kuliko wewe, walikuwa na matatizo mengi hata kuliko wewe, lakini Mwenyezi Mungu ameweza kuwatendea. Kwa hivyo anasema kwamba yule anayemtumainia, yule anayekaa ndani yake, Bwana Yesu na asifiwe, hataweza kufadhaika kamwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Unaposoma kitabu cha Yohana 4:14, kitabu cha Yohana 14, tunapoenda kwa haraka na Mungu atazidi kutubariki sana, sababu ujumbe wetu ni mmoja, ya kwamba Yesu anaweza, Yesu anaokoa, Yesu anaponya na Yesu anainua wale watu walio chini. Na yeye mwenyewe ameshatuambia kwamba njooni kwenye maji mkanywe. Akasema katika kitabu cha Mathayo kwamba wale walio na kiu waje na wataweza kufanya nini? Ataweza kuwapa maji, ataweza kuwatendea mema, ataweza kuwatakaza, ataweza kuwalinda, ataweza kuwainua, sababu yeye ni Mungu mwaminifu. Yohana 4:14 inasemaje?
Yohana Mtakatifu 4:14. Walakini yeyote atakaye kunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele.
Yeyote atakaye kunywa maji ambaye nitampa mimi hataweza kuona kiu milele. Hayo ni mambo ambayo Yesu alikuwa anazungumza na yule mwanamke Msamaria. Kwa maana walipokuwa wakizungumza na yule mwanamke, huyu mwanamke hakuwa anajua anazungumza na yule mtakatifu. Ni kana kwamba leo tumekuja mahali hapa, wengi wanatutania tu, wengi wanatutazama tu, lakini hawajui kumbe yule ambaye tumeleta hapa ni yule ambaye ako na maji, unapoyanywa hautaona kiu milele.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Kuna maji unapoyanywa utaona kiu tena. Bwana Yesu nasifiwe. Kuna vitu unavyovikula utaona kiu tena. Kuna mambo unayoyatenda utaona kiu tena. Lakini Yesu anasema kwamba njoo kwake, maanake maji atakayokupa utakapoyanywa hautaona kiu tena. Hiyo ni kumaanisha kwamba maji yale ambayo Yesu atakupa ni kumpokea huyu Yesu, sababu unaweza kuwa unahangaika, unatembea, ukilialia, ukiteseka, na kumbe jambo ni moja ambalo haujatenda, haujampokea huyu Yesu Kristo. Sababu unaona kwamba unapoenda kazini unafutwa, unapoenda mahali pale hupati kibali, ni kwa sababu hauendi na Yesu Kristo. Ndugu mtumishi amesema mahali hapa kuna wale wanaotenda ama kufanya biashara ndani ya madawa, kuna wale ambao wanaoa ndani ya madawa, kuna wale wanaoenda kazini ndani ya dawa, lakini dawa ile ikapoisha nguvu anafukuzwa. Pigia Yesu makofi mazuri. Lakini Yesu anasema kwamba unapokuja ndani yake akupatia hayo maji, hata ukienda kazini utapata kibali.
Amen.
Unapooa mke, unapoolewa utapata kibali. Vita nyumbani hakuna, mzozo nyumbani hakuna, sababu Yesu ako hapo ndani ya hiyo nyumba.
Amen. Amen.
Yesu ako hapo ndani ya hiyo nyumba.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Akaambia yule mwanamke Msamaria, maji yale nitakayokupa utakayokuanywa hayo maji hautaona kiu tena.
Tena.
Hakuwa anamaanisha ile maji ambayo yule mwanamke atachota katika ile kisima, lakini alikuwa anamaanisha ya kwamba yule mwanamke ampokee Yesu Kristo ndani ya moyo wake. Ndio Mungu kwa Yesu akasema kwamba unapoondoka kwanza tutafute ufalme wa mbinguni. Maana yake ya kwamba huwezi tafuta vitu vya Yesu Kristo kama wewe si mwana wa Yesu Kristo. Huwezi kuondoka kwa baba yako uende kutafuta vitu kwa baba mwingine.
Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Yesu na asifiwe.
Amen.
Atakupatia lakini atakupimia.
Amen.
Praise God.
Amen.
Hata kama unasema kwamba hufai kunipa hayo maji, lakini ungejua yale maji ambayo mimi nimebeba.
Yo.
Haya ambayo alikuwa Yesu alikuwa anaomba yalikuwa angekunywa na kesho tena apate kiu ya kukunywa. Lakini Yesu akikaa ndani yako, haleluya, atakuwa mtetezi wako, atatembea pamoja nawe, atakaa pamoja nawe.
Hallelujah. Yo. Yo. Yo.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Hakuna kuisha nguvu kwa Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu na asifiwe. Kama ungejua ndugu yangu na dada yangu, maisha yako yanaporomoka ni kwa sababu haujampokea huyu Yesu Kristo. Kama ungejua kibali chako hakipatikani ni kwa sababu haujampokea huyu Yesu Kristo, leo hii ungeshuka mahali hapa umpokee Yesu huyo, sababu huyo Yesu ndio tumekuja na yeye, ndio tumekuletea ili unapompokea Yesu Kristo, hiyo kiu uliyo nayo, kama ni kiu ya pombe itaweza kukwisha, kama ni kiu ya usharati itaweza kukwisha. Wengine wanaume wametoroka manyumbani mwao, wameenda katika nyumba sio zao, na hiyo kiu ya ulimwengu huu, njoo kwa Yesu, na unapompokea Yesu hiyo kiu itakwisha.
Amen.
Piga makofi mazuri. Yesu wetu anaweza.
Amen.
Yesu wetu anakomboa.
Yo.
Ndugu yangu na dada yangu, hakuna jambo lililo nzuri kama kukaa ndani ya Yesu Kristo. Na huyo ndio Yesu tumeleta mahali hapa. Hatutakuja na mambo mengine, hatutaleta habari zingine, bali umpokee Yesu Kristo. Unapompokea Yesu Kristo, ametuahidi katika maandiko ya kwamba hizi vitu zingine zote atatujazia.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Kama ningelikuwa mimi wewe, ningelikuwa nimesonga mahali hapa, sababu Yesu yuko hapa, anasema kwamba mpokee kwanza, na hizi vitu unavyohitaji ataweza kukupokeza.
Amen.
Napomalizia katika kitabu cha Mathayo 1 hadi mstari wa 4. Yesu wetu anaweza. Kwa wale wanaomtumainia hawataweza fadhaika. Yesu ni uzima na Yesu ni mwanzo mpya. Unapopokea Yesu Kristo katika maisha yako, vile nimesema hapo mwanzo, utaona kwamba kuna mambo mapya, kuna vitu vimeanza kutendeka katika maisha yako, vile ambavyo havikuwa vinatendeka hapo awali. Matthew chapter 8 verse 1 to 4.
Mathayo Mtakatifu 8 mstari wa kwanza.
Yes.
Naye aliposhuka mlimani, makutano mengi walimfuata. Na tazama, akaja mtu mwenye ukoma
Na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamshujudia akisema,
akamshuhudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa.
Bwana, ukitaka unaweza kuniponya.
Yesu akamnyoshea
Yesu akamnyoshia mkono wake na akamponya.
akamguza akisema,
Yes. Nimekubali.
Nataka takasika.
Nataka takasika.
Na mara ukoma wake ukatoka.
Ukaondoka. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Wandugu na wadada, haya ni mambo ya ajabu.
Ndio.
Huyu ni Yesu tunayemzungumzia, sababu amesema kwamba tazama, yule atakayekunywa maji nitakayempa hatapata kiu tena.
Amen.
Huyu ndugu, maandiko yanasema kwamba alisikia habari za Yesu Kristo vile wewe unavyosikia mchana huu, akasikiza huyu Yesu, akasema kwamba huyu Yesu ambaye nayemsikia leo yuko hapa, wacha nikaende pale. Na maandiko yanasema kwamba huyu ndugu alikuwa na ukoma, magonjwa yaliyo ya ajabu sana, magonjwa ambayo wengi wanaficha, tukijua kwamba kuna mambo mengi ambayo wanadamu wameficha ndani ya hizi nyumba. Lakini huyu ndugu aliposikia habari za Yesu Kristo, vile wewe unavyosikia sasa hivi, akaenda pale akamwambia Yesu, kama unapenda nahitaji uniponye.
Yeah.
Maana yake Yesu anasema kwamba njooni kwangu enyi mnaolemewa na mizigo mizito, nami nitawaponya, nami nitawaondolea, nami nitawezesha.
Ndio. Mm. Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna mizigo mingi ambayo watu wamebeba, kuna mambo mengi ambayo watu wamebeba. Haimaanishi ya kwamba lazima uwe umebeba mzigo katika mabega zako. Bwana Yesu na asifiwe.
Amen.
Si lazima uwe umebeba mzigo wa maiti katika mabega zako, lakini kuna mizigo watu wamebeba.
Ndio.
Ndugu huyu alikuwa amebeba mzigo wa ugonjwa wa ukoma. Haleluya!
Hallelujah.
Ninapotazama katika roho ya imani, ninaona kwamba kuna watu wako mahali hapa wamebeba mizigo, zingine zimefichwa katika manguo hazionekani, sababu ndugu huyu alikuwa amebeba mzigo ambao ni wa ukoma. Huenda ikawa alikuwa amevaa mavazi watu hawakuwa wanaona, lakini yeye mwenyewe alikuwa na Alienda mahali pale, vile wewe unavyosikia hii sauti, akasema, Bwana, ukipenda nahitaji uniponye. Hakika Yesu ni mwana wa Mungu, ni mtu wa ajabu sana, yeye ni wa rehema, na nimesema kwamba unapompokea hutaweza kupata kiu tena. Huyu ndugu alikuwa na kiu ya ugonjwa, akamkimbilia Yesu Kristo. Maandiko inasemaje? Yesu alimwambia kwamba hakika nimesikia na nimekubali, na sasa utakasike. Unaposoma hiyo maandiko utaona kwamba ndugu huyu alitakasika, akatoka pale akiwa mzima, akiwa hana shida, akiwa hana ukoma tena. Leo hii ndugu yangu na dada yangu, tusiondoke hapa tukuache na ukoma wako, maana tunayemhubiri ni Yesu Kristo. Tusiondoke hapa tukuache na ukoma wako. Huo ukoma ambao uko nao, hata ikawa ni ugonjwa, hata ikawa ni shida, hata ikawa ni mahangaiko, njoo kwa Yesu. Usiharibu hii chance. Hii ndio chance yako ambayo itaweza kuokoa maisha yako. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hivyo ni Mungu mwema, ametenda mema kwa nafasi hiyo. Mungu azidi kuwabariki sana mnapoendelea kushuka, ili tukaweze kwenda pamoja. Asante sana.